Hii ni TBC Habari. Kwanza muktasari. Mtendaji mkuu TBA atakiwa kujitathmini, wakurugenzi watatu wasimamishwa kazi. Barabara njia 4 Morogoro hadi Dodoma kujengwa. Wengi wajitokeza kupata huduma za Rita Posta, wakati wachache wakijitokeza Mnazi Mmoja Dar es Salaam. Kampeni za kugombea urais zaanza rasmi nchini Algeria. Na katika michezo na burudani, Kilimanjaro Queens yaendeleza moto wake CECAFA. Wasomaji wako usiku huu ni Asha Haji na Gabriel Zakaria.
Naam, asante kwa kuichagua TBC kuwa kituo chako cha habari na karibu katika dakika zisizopungua 60 za taarifa ya habari kutoka kwa waandishi wetu, ambapo utapata mkusanyiko wa habari mbalimbali. Kama ulivyosikia wasomaji wako kwa usiku huu wa leo ni mimi Asha Haji nashirikiana na Gabriel Zakaria. Mambo vipi?
Mambo sawa.
Naam, wakumbushe watazamaji Naam.
Na umerejea kutoka Dodoma sasa. Sawa sawa. Na unaweza pia kufuatilia matangazo haya kupitia katika mitandao ya kijamii moja kwa moja, yaani mubashara, kwa kupakua app yetu ya TBC Live. Popote pale utaweza kutufuatilia. Na tuanze taarifa hii ya habari kutoka Dodoma, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi wakurugenzi watatu wa vitengo tofauti wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Pia Waziri Mkuu Majaliwa amesema anasikitishwa na kudorora kwa ujenzi wa jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi linalojengwa makao makuu Dodoma. Tujiunge na Anet Andrew kwa taarifa hii pamoja na taarifa nyingine kutoka katika studio yetu ya Dodoma.
Karibu makao makuu ya taifa, na hii ni TBC Dodoma. Ziara ya kikazi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikambandua Wakala wa Majengo nchini TBA kuendelea na ujenzi wa mradi huo.
TBA si mmekiri mmekosa? Nani mkurugenzi wa ujenzi kwenye nani yenu? Wewe ndio mkurugenzi wa ujenzi. Tatizo unalifahamu? Na unadhani hili ni la kwanza ndani ya TBA? Mara ngapi serikali na taasisi mbalimbali mlizojengea zimekuwa zikigomea na nyie?
Matamshi makali ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yalionyesha dhahiri kukasirishwa kwake juu ya kuzorota kwa ujenzi wa jengo la makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapa Dodoma. Wakala wa Majengo Tanzania TBA unahusika moja kwa moja na kudorora kwa ujenzi huu. Waziri Mkuu anashangaa ujenzi ambao awali hutumia shilingi bilioni 13, sasa gharama yake ni bilioni 32. Anawasimamisha kazi wakurugenzi watatu wa mamlaka hiyo.
Na nyie lazima mtoke. Wewe mkurugenzi wa ujenzi wa miradi, hebu kaeni pembeni. Mkurugenzi mkuu ataendelea kujitathmini.
Ikiwa mtendaji mkuu wa TBA ajitathmini, waziri mkuu hataki hata kuwaona sehemu ya tukio kuanzia leo.
Na hapa na waondoa kuanzia leo. Hatuwezi kusubiri wiki mbili. Leo leo wanaondoka hapa, waache mradi na mtafute kandarasi mwingine kwa haraka sana. Tunataka bunge linaisha na jengo limekamilika.
Jengo la Tume ya Uchaguzi hapa Dodoma, ujenzi wake ulikuwa umalizike mwaka 2018. Wakala wa TBA wakashindwa kufanya hivyo, na licha ya kuongezewa mwaka mmoja zaidi, mradi umeshindwa kutoa matokeo yaliyokusudiwa na serikali ya awamu ya tano. Khalfani Binde, TBC.
Sasa ni bayana kwamba vita ya afya ya serikali inahamia katika maradhi yasiyoambukiza kutoka maradhi ya kuambukiza. Asilimia kubwa ya vijana chini ya miaka 46 wanatajwa kuugua maradhi ya moyo, kisukari, presha, saratani na mengineyo. Bila shaka tegemeo la afya yao linajielekeza katika programu iliyozinduliwa hivi juzi ya vita dhidi ya maradhi yasiyoambukiza. Dr. Faustin Ndugulile ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ni naye hapa studio. Mheshimiwa, mmechukuliaje hii kwamba kundi kubwa la vijana ni wengi waathiriwa maradhi haya?
Ni kweli katika tatizo hili la magonjwa yasiyoambukiza tunayaona kwamba ni magonjwa ambayo sasa yamehamia katika kundi la vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Zamani tulikuwa tunaona kama ni magonjwa ya wazee ama ni magonjwa ambayo yanatokea katika dunia zilizoendelea. Lakini sasa hivi vijana chini ya miaka 45 ni wengi ndio wanapata magonjwa haya yasiyoambukiza: kisukari, pressure, kupata kiharusi, magonjwa ya figo. Sasa hii inatupa shida kama serikali, na ndio maana tumeamua sasa tuje na mkakati wa kuweza kuyadhibiti.
Mikakati yenu ni nini hasa?
Katika kukabili tatizo hili.
Sasa, ili lengo na sasa nimekusudia ni kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kusimamia masuala yote ya kuhusiana na swala la elimu, masuala ya kinga, tiba na huduma za utengamao kwa waathirika wa matatizo haya magonjwa yasiyoambukiza. Na hii itahakikisha sasa huduma hizi zote zinapatikana kuanzia ngazi ya taifa mpaka katika ngazi ya chini kabisa.
Asante Dr. Faustin Ndugulile, na hii ilikuwa ni TBC Dodoma.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo kwa kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma Julius Mtatiro kufuatilia sababu za wakulima kutolipwa madai yao. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo katika ufunguzi wa kongamano la siku moja la wakandarasi na wazabuni wa mikoa ya Kusini lililoandaliwa na benki ya CRDB mjini Mtwara.
Nilitarajia kusikia wakulima wa korosho walikuwa wanadai kwa mauzo ya msimu wa mwaka jana wangekuwa wameshalipwa zote. Na kwa hiyo Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, kishamaliza tukio hili, nenda bodi ya korosho pale, jengo liko hapa, ondoka na mtendaji wa bodi ya korosho aende Tunduru akahakiki wale, ajue kwa nini hawajalipwa. Tunataka wakulima wote kwa madai ya mwaka jana yao yameshalipwa, fedha ishatoka, na kama hawajalipwa tujue zimekwama kwa nani.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa viongozi na watendaji kuzingatia utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma kwa kutenga zabuni zenye thamani ya chini ya shilingi bilioni 10 kwa wazabuni wa Tanzania ili kuwajengea uwezo wa kushiriki katika zabuni. Awali akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na washiriki wa kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema hadi sasa tani 67,000 za korosho zimeuzwa mkoani humo kupitia minada mitatu. Mkuu huyo wa mkoa amesema katika msimu huu korosho zimeingiza shilingi bilioni 1.75, kati ya hizo shilingi bilioni 1.20 zimeshaingizwa katika akaunti tayari kupelekwa kwa wakulima.
Na mtungali bado makao makuu ya nchi. Na sasa tuangalie taarifa nyingine. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameiomba Benki ya Maendeleo ya Afrika kuipatia Tanzania mkopo nafuu kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya njia nne kuanzia Morogoro hadi Dodoma. Waziri Dr. Mpango ametoa ombi hilo jijini Dodoma baada ya kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya wakurugenzi ya benki hiyo anayewakilisha nchi 8 za ukanda wa Afrika Mashariki, Amos Cheptoo.
Right, and yourself? Karibu. Most welcome.
Thank you. And also diversified mix of instruments. Rough indications show if you remain ADF only.
Naam.
So I will be working
Naomba radhi kwa hitilafu hiyo.
Naona sauti kidogo inasumbua. Naam, tuendelee na taarifa hii. Kwa upande wake, mkurugenzi huyo mtendaji wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB Amos Cheptoo amesema benki yake itahakikisha Tanzania inapata mikopo ya miradi yake. Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB imefadhili miradi 23 hapa nchini, ikiwemo miradi 21 ya umma na miwili ya sekta binafsi, yote kwa pamoja ikiwa na thamani ya dola za Marekani bilioni 2.1. Naam, tunaendelea katika taarifa nyingine, na ukitafakari hayo ya Dodoma, tugeukie katika ofisi ya RITA ambapo ofisi ya wakala usajili, ufilisi na udhamini RITA imesema idadi kubwa ya watu wanaofika katika ofisi zao kupata huduma kumetokana na ongezeko la mahitaji ya vyeti vya kuzaliwa katika kufanikisha shughuli mbalimbali za maendeleo.
Akizungumza na mwandishi wetu jijini Dar es Salaam, meneja masoko na mawasiliano wa RITA Josephat Kimaro amesema kwa sasa idadi ya wateja imeongezeka mara 4 idadi ya watu waliofika katika ofisi za RITA kupata huduma mbalimbali. Mwandishi wetu Darlin Said anasimulia katika taarifa hii.
Huu ni msongamano wa wananchi waliofika katika ofisi za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA Posta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kwa mujibu wa baadhi ya wananchi waliofika hapa, wanasema wanatumia muda mrefu kupata huduma kutokana na wingi wa watu.
Mfumo wa sasa wa serikali huwezi kupata vitu muhimu bila vitambulisho.
Changamoto zilizopo, wengine wanakuja na viambatanisho hawana, kwa hiyo wanaambia bana kaleta hichi kaleta hichi, ndio changamoto zilizopo.
Maelekezo wajitahidi kidogo, wale walinzi wao wanatuwekeza vizuri. Wengine unaweza ukamuuliza hivi anakujibu, unaenda kule kwamba ulikoenda siko.
Lakini msongamano huu unatokana na nini hasa mpaka kusababisha watu wengine kupoteza siku nzima wakisubiri kuhudumiwa? Je, ni kweli ni kwa ajili ya mazoea? Josephat Kimaro ni meneja masoko na mawasiliano wa RITA.
Kutokana na ongezeko la mahitaji, ofisi yetu sasa hivi imejikuta ikihudumia karibu mara 4 ya wateja ambavyo tulikuwa tukiwahudumia mwanzo. Kwa hiyo unaona mara 4 jinsi inavyokuwa ni wananchi wengi kwa kiasi kikubwa, na hii inatokana na ile sijui niseme ni tabia au ni mazoea ambayo tunayo wananchi sisi wa Tanzania, tunasubiri mpaka siku za mwisho.
Akitaja hatua ambazo RITA imechukua kupunguza msongamano huo, Kimaro amesema wameanzisha ofisi nyingine katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, lakini mwitikio wa wananchi kwenda kupata huduma katika ofisi hizo umekuwa mdogo.
Kwa hiyo nawasihi wafike wale ambao hawana vyeti vya kuzaliwa na wanahitaji huduma hiyo na hawahitaji kupoteza muda mwingi wa kukaa kwenye mafoleni, basi wafike katika kituo chetu cha usajili pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Wananchi hapa wanaonekana wakihudumiwa kwa haraka na hakuna msongamano, na hapa wanatoa neno.
Huduma zake kwanza ziko safi na ziko faster. Kwa hiyo tupunguze msongamano kutoka kule gorofani mwelekee hapa.
Nimefika sasa hivi huduma naziona nzuri, na washauri pia wale makao makuu waje huku watapata huduma kwa rahisi.
Dalin Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Naam. Umeona? Bila shaka unacho cheti cha kuzaliwa. Unacho cheti cha kuzaliwa bila shaka.
Huwezi kupata kitambulisho cha taifa kuwa na cheti cha kuzaliwa.
bila
Au unaweza ukataja wakati mwingine mwaka kwa kukisia, ukaja ukakuta baadaye kulikuwa kuna utofauti.
Ndio.
Na matumizi ya kitambulisho cha taifa sasa hivi ni mengi sana.
Ndio, na elimu inatakiwa kuendelea kutolewa kuhusiana na watu kupata hivyo vyeti vya kuzaliwa wanapopata huduma mbalimbali kama hivyo vitambulisho vya taifa.
Sawa sawa.
Tunaendelea wapi sasa hivi?
Sasa hivi bwana, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine kwa kuelekea huko kaskazini Arusha. Tuangazie katika Wizara ya Madini ambapo naibu waziri wa wizara hiyo Stanislaus Nyongo ametoa siku 2 kwa kamishna wa madini kanda ya kaskazini kusaini leseni za biashara kwa wafanyabiashara wa madini ili kuwaruhusu wafanyabiashara katika soko la madini jijini Arusha.
Naibu Waziri Nyongo amesema hayo jijini Arusha katika mkutano wa wafanyabiashara wa madini na kutoa muda wa siku 7 kwa wafanyabiashara waliohifadhi madini yasiyokuwa na vibali majumbani kupeleka madini yao kuuza sokoni kabla msako kuanza. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wafanyabiashara wa madini wakiwa katika soko la madini jijini Arusha wakimsikiliza naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo aliyetembelea eneo hilo kujionea mwitikio wa agizo la waziri kuwataka wafanyabiashara wa madini kuhamia sokoni hapo. Akizungumzia mwitikio wa wafanyabiashara wa madini, naibu waziri wa madini Nyongo ameonyesha kuridhishwa na idadi ya wafanyabiashara waliohamia sokoni, huku akimwagiza afisa madini mkoa wa Arusha kuhakikisha mchakato wa kutoa leseni kwa wafanyabiashara ili waanze kufanya biashara.
Nimekuja leo naambia kuna watu wameomba leseni toka mwezi wa 7. Ninatoa agizo kwa yule afisa madini wa mkoa mpya ambaye leo ana siku 2. Kuanzia leo uanze kusaini leseni za watu walizoomba siku za nyuma, uanze kuwapa leo.
Pia ametoa siku 7 kwa wafanyabiashara wa madini waliohifadhi madini majumbani na kuwataka kwenda kuuza katika soko halali la madini kabla ya kuanza kufanyika kwa msako wa madini.
Ninatoa siku 7. Kama una madini yako sio halali yako nyumbani, yalete kwenye soko la madini uuze, upewe haki yako. Baada ya siku 7 timu yetu ya operation inaendelea kufanya kazi, tutawakamata.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amewataka wafanyabiashara hao kuachana na dhana potofu ya kuweka mipaka ya kuuza madini kwa wafanyabiashara, huku baadhi ya wafanyabiashara wakisema uamuzi wa kurahisisha leseni utawasaidia kufanya biashara kwa kufuata sheria.
Serikali hii imeelekeza masoko haya yafunguliwe kwenye mikoa, na ili agizo alitoa Mheshimiwa Rais. Mkoa mmoja wapo ulikuwa ni mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mtu akiwa na Anakuja kwenye soko la Arusha ni haki yake, akienda kwenye soko la Mererani ni haki yake.
Kwa kuzungumzia swala la leseni au mtu kufanya biashara mkoa wa Manyara, yeye hatakiwi kuja kufanya mkoa wa Arusha. Hilo tumelipenda sana na tunaipongeza serikali kwa hilo, kwa sababu madini ni ya nchi yote, sio ya sehemu moja.
Sichela Kongola, TBC1, Arusha.
Tunarejea hapa jijini Dar es Salaam. Wakazi wa Kibesa katika kata ya Mbezi wilayani Ubungo wameelezea matumaini yao ya kupata huduma ya umeme hivi karibuni baada ya kuishi miaka mingi bila kuwa na huduma ya umeme, na kwamba watasherehekea sikukuu ya Krismasi wakiwa na umeme majumbani.
Na unajua hayo wameyasema kwa sababu katika kipindi kirefu sana wamekuwa wakihitaji huduma ya umeme, lakini wamekuwa hawapati huduma hii.
Na wako hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Ndio. Sio mbali sana na pale Ubungo.
Sio mbali na kutoka mjini, kwa hiyo ni
Wanasema awamu hii wameonekana nao kwamba
wameonekana. Si unajua sasa hivi kusambaza umeme ni katika maeneo mengi.
Ndio,
yote watafikiwa na huduma ya umeme, iwe REA ama kawaida.
sawa sawa Tupate taarifa sio?
Naam.
Tumeteseka. Ikiwezekana
Suala la umeme ilikuwa ni kama ndoto kwa wananchi wa Kibesa, ambapo wanasema miaka yote wamekuwa wakililia suala hilo.
Ilifika hatua yani kuna watu ambao wajala nyama miaka 7 hapa, kwa sababu nyama inauzwa shilingi 7,000 lakini nauli ya kufuata nyama kule ni shilingi 3,000.
Hatukutegemea kwamba ipo siku tutaangalia hata hizi nguzo.
Wahenga wanasema baada ya dhiki ni faraja. Msemo huu umedhihirishwa kwa wananchi wa Kibesa, ambapo kilio cha muda mrefu cha kukosa umeme kimejibiwa baada ya serikali kuanza kuvuta umeme karibu na makazi ya wananchi hao. Akiwa amejaa tabasamu usoni mwake, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amewaambia wananchi hao kuwa Krismasi ya mwaka huu itakuwa ya kihistoria, kwani watasherehekea wakiwa na umeme.
Na utajenga laini ndogo kwa ajili ya wateja. Hatuleti hapa laini kubwa muone tu mhesabu nguzo au nyaya na idadi ya transformer. Tumeleta kwa ajili ya matumizi yenu wananchi, kwamba kazi itakamilika Disemba. Na mimi nataka nisisitize, nikomelee, nipigilie msumari. Tarehe 25 tufanye sherehe hapa ya Christmas wakati kwa na umeme.
Pia Mgalu akatoa rai kwa shirika la umeme TANESCO kuwaunganishia umeme ndani ya siku 7 wateja wote wanaokuwa wameshalipa.
TANESCO kwenye maeneo ambayo miundombinu imefika na wananchi wamefikiwa, waunganishwe haraka iwezekanavyo.
Naye meneja wa mkoa wa Kinondoni Kusini Dastani Ndamgoba amewahakikishia wananchi mradi yote kukamilika kwa wakati kama ilivyokusudiwa.
Naamini miradi yote ambayo tuliomba kwenye utekelezaji wa bajeti ya 2019-20 yote itakamilika kwa wakati na wateja wetu watapata huduma ambayo inafaa.
Kwa upande wake, mbunge wa Kibamba amepongeza serikali kwa miradi hiyo, huku wananchi wakieleza ni namna gani watatumia fursa hii ya umeme kuleta maendeleo.
Sasa nashukuru kwamba hatimaye yapo maeneo ambayo umeme umekushawaka, lakini yapo maeneo ambayo bado.
Ujasiriamali, kuna wafugaji watafuga kwa urahisi zaidi.
Saruni huku vijana watapata ajira, tutakuwa na bucha huku za samaki na nini.
Miradi hii inatekelezwa na shirika la umeme Tanzania kupitia kampuni yake Tanzu Itiko. Safina Yasin, TBC, Dar es Salaam.
Haya, hongera kwao, na kama walivyosema
Wanajiandaa na sikukuu, ndio sikukuu.
Mambo yatakuwa mazuri, mwanga nini,
Ndio, itakuwa ile kwamba huo unaona.
Naam,
Ndio wanachosubiri, ndio.
Tupongeze serikali
Kwa sababu hata mbunge naye
umeona amepongeza. Kwa hiyo kataja maeneo mengine ambayo pia anatakiwa kufikiwa na umeme, na bila shaka kupitia REA pia wanaweza kupata umeme.
Ndio. Sawa sawa. Tuelekee wapi?
Tuko jijini Dar es Salaam bado.
Sawa sawa. Nisome, unasoma wewe?
Unaweza kusoma.
Sawa sawa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 imekuwa na manufaa makubwa kwa wananchi na serikali pia.
Akizungumzia miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 madarakani jijini Dar es Salaam katika mkutano na viongozi wa dini, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema miradi hiyo ikiwemo barabara, afya, maji na elimu imekuwa msaada kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Doreen Mlai.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Wa ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini pamoja na taasisi za dini Wamekusanyika jijini Dar es Salaam katika mkutano na mkuu wa mkoa huo Paul Makonda. Msemaji mkuu katika mkutano huo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ametaja mafanikio ya miradi iliyotekelezwa katika awamu ya tano.
8.8 ina vitanda 160 na ina kila kitu ambacho kukipata kwenye hospitali ya private lazima hiyo ni hospitali kubwa kama labda Aga Khan, TMJ na sehemu zingine. Zikiwa hizo hospitali za kawaida huwezi kupata vile vifaa, na vyote ni vipya. Mpaka hata ile mashine ya kufua nguo ina capacity ya kufua nguo za hospitali zote za mkoa wa Dar es Salaam, iko kwako Chanika. Lakini hawakuishia hapo. Huyo mama uliyemuona ndio rais wa hilo shirika la kutoa misaada kwa Korea. Ishapatikana almost karibia bilioni 70 za kutengeneza mtandao wa kusupply maji kwenye majumba. Na kwa sababu ya mfumo mzuri ambao Mheshimiwa Rais ameufanya na ndugu zetu wa DAWASA na mkurugenzi wao mpya ndugu yangu Luhemeja, tumefanikiwa sasa kudhibiti hata kwenye mapato. Tumetoka kukusanya bilioni 3 kwa mwezi, sasa hivi tunakusanya bilioni 11 kwa mwezi.
Kuhusu suala la elimu, Makonda ametoa idadi ya wanafunzi waliomaliza elimu ya sekondari ya kidato cha 4.
Waliomaliza form 4 wako wanafunzi 31,000. Lakini waliofaulu kuingia form 1 wako wanafunzi 64,000. Kwa ukichukua 31,000 wana phase out kama form 4 plus 64,000 wanaingia kama form 1, unajikuta una gap la kutafuta vyumba vya madarasa 724 kwa watoto 33,000 wapya kwa wilaya moja tu. Na ndio maana tukiomba mapenzi yenu ya kumuunga mkono rais katika sekta ya elimu, mjue ya kwamba jambo hili haliwezi kumalizwa kwa siku moja. Hamasa aliyoiweka yeye na gharama alizoingia zimewafanya watoto na wazazi maskini kwenda shule, na sasa kila mmoja ana mwamko.
Mkutano huo wa siku moja umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini pamoja na viongozi wengine wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mtazame mkuu wetu huyu wa mkoa amewaita viongozi wa dini kwa sababu ya kuambia neno asanteni. Imetokea wapi toka dunia iumbwe?
Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Dorini Mlai. Na sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, sasa tupate dondoo kuelekea uchaguzi huo Novemba 24.
Masanduku ya kura. Kabla ya kuanza kupiga kura, msimamizi wa kituo atawaonyesha wapiga kura sanduku la kupigia kura lililo wazi na atalifungua kwa lakiri kwa namna ambayo itazuia kufunguliwa bila kukata lakiri. Karatasi za kupigia kura. Kura zitapigwa kwa kutumia karatasi maalumu za kupigia kura zenye majina ya wagombea. Utambulisho wa mpiga kura. Kabla msimamizi msaidizi wa uchaguzi hajampatia mpiga kura karatasi ya kupigia kura, atajiridhisha kama jina la mpiga kura limeorodheshwa katika orodha ya wapiga kura. Msimamizi wa kituo anaweza kumtaka mpiga kura aoneshe kitambulisho kitakachoonyesha kuwa jina la mpiga kura huyo ndilo lililomo kwenye orodha ya wapiga kura. Mpiga kura anaweza kutakiwa kuonesha mojawapo ya vitambulisho vifuatavyo: 1. Kitambulisho cha mpiga kura. 2. Kitambulisho cha kazi. 3. Hati ya kusafiria. 4. Kadi ya bima ya afya. 5. Kitambulisho cha shule au chuo. 6. Kitambulisho cha mifuko ya hifadhi ya jamii. 7. Leseni ya udereva au kitambulisho cha taifa. Endapo mpiga kura atakuwa hana kitambulisho cha aina yoyote kati ya vilivyotajwa, lakini jina lake limo kwenye orodha ya wapiga kura iliyoandaliwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, msimamizi wa kituo atamruhusu mtu huyo kupiga kura baada ya kutambuliwa na wakazi wa eneo husika.
Viongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Ni haki na wajibu wako kujiandikisha, kugombea na kuchagua kiongozi bora.
Naam, dondoo hizo.
Dondoo hizo. Sasa tuangalie katika maoni ya watazamaji wetu waliotutumia juu ya yale ambayo tumeleta katika taarifa ya habari. Na nianze nawe Ambali Mwendo wa huko Singida unasema binafsi kutoka ndani ya moyo wako, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Magufuli inastahili pongezi haswa katika miradi yenye kulenga na kutatua changamoto za wananchi wake. Ni Ambali Mwendo huyo kutoka huko Iguguno.
Na kutoka Mbeya, Henry Yotham anasema ni habari njema kwa wananchi wa Kibesa, kata ya Mbezi, wilaya ya Ubungo, mkoani Dar es Salaam kuhakikishiwa Christmas watasherekea vizuri, kwani umeme utakuwa umewafikia majumbani mwao. Na ujumbe mwingine Gabriel ni wa mtazamaji wetu mashuhuri sana Kamuhangire Ben Peter wa Rukwa, Sumbawanga. Yeye anasema asante na hongera Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango kwa kuomba mkopo huo. Tuna imani Benki ya Maendeleo ya Afrika ikitoa mkopo huo utaelekea sehemu husika bila ufujaji wowote.
Mwisho wa habari za kitaifa, tupate kufahamu habari muhimu kwa usiku wa leo.